Azam Complex Chamazi. Niko na IDDY NADO, mchezaji wa Azam FC. Tunazungumza naye hapa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na michezo. Usiache kutazama M15 TV kule kwenye YouTube channel yetu, lakini pia Instagram tufuatilie kwa jina hilo hilo la M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko na Fabian. Karibu tuungane na IDDY NADO kuzungumza naye. IDDY NADO,
Naam. Poa mzima.
mambo yanakwenda fresh?
Enda kabisa. Fresh kabisa.
Mazoezi leo umefanya saa ngapi?
Eh, asubuhi.
Ratiba yako ikoje kwenye mazoezi?
Kivipi sijakuelewa?
Yaani kila siku, yani ratiba kama vile hamna mechi pengine, ratiba yako ikoje?
Nafanya mazoezi nyumbani. Eh, nyumbani.
Ukiwa kambini
Nafanya na timu au sometimes naenda gym. Eh.
hapo ni mara moja tu, si?
Eh, kama niko mapumziko mara moja, nagusagusa tu.
Kama kuna mechi sasa, yani leo tunajua tuna mechi, ni vitu gani ambavyo wewe unavifanya mara kwa mara au ni lazima uvifanye?
Kulala, lazima nilale. Kula vizuri, lazima nile siku hiyo. Yaani siku hiyo ndo nakula vizuri kushinda siku zote. Eh.
Lakini tunajua sisi kama mnakulaga kidogo au unakula vizuri, unakula
Na mimi nakula sana, mimi nakula vile vile. Ila siku hiyo nakula vitu vizuri vizuri. Eh.
vitu gani
Yaani nikienda kantini nikutana na mayai matatu, nikutana na vinyama nyama, nakula tu.
ndio ambavyo unapenda kutumia.
Eh.
Sawa, ni pengine sasa ukiachana na vyakula, maandalizi huwa yanakuwaje? Ukifahamu kabisa leo nakwenda kucheza mechi, pengine nakuja nakutana labda na Mashujaa na timu gani, yani maandalizi yako kuanzia siku ya kwanza, yani siku ya hiyo mechi mpaka inamalizika, yani inakuwaje?
Huwaga napenda kujua mpinzani ambaye naenda kukutana naye, kwa nakuwa namwangalia na natenga muda kwenda kumwangalia huyo mtu ambaye nakutana naye ni mtu wa design gani, ili nikiweza kukutana naye kwenye mechi ili asiwe mgeni kwangu.
Kwenye nafasi ambayo unacheza, si ndio?
Nacheza naye kama mi winga, labda nakutana na fullback namba 2, lazima nimwangalie.
Kwenye msimu huu sasa, kwenye mechi ambazo umecheza mpaka sasa hivi, ni mchezaji gani ambaye umekutana naye ambaye alikupa shida sana au alikupa bado sana ambayo unakumbuka?
Shomari. Shomari anakupa mechi nzuri, sio mechi ya lele mama, ni mechi ambayo lazima utumie akili, utumie nguvu, utumie mbio. Kwa ni mechi nzuri na mimi na huwaga sio mara chache nikikutana naye mara nyingi, hata yeye anajua leo kuna mechi atapata, kwa hiyo inakuwa ni mechi nzuri.
Shomari wa Mashujaa.
Shomari Kapombe.
Ah, Shomari Kapombe wa Simba. Sasa hapo umechanganya. Kwa kumbe waga anakusumbua sana
Ni fullback ambaye na yeye anapenda kwenda kushambulia, kwa hiyo lazima umkabe na uwezi ukamwacha. Kwa na yeye pia akienda lazima akumbuke kuna mtu kamwacha. Kwa hiyo inakuwa ni mechi nzuri nikikutana naye, anipaga mechi nzuri sana.
au kwa sababu mnafahamiana?
Licha ya hivyo brother yangu, lakini tukutana katika mechi tunaweka vitu vyote pembeni, kila mtu anataka kupambania nembo ya timu yake.
Lakini kwenye mechi sasa ambayo pengine unaweza ukajumuisha kwamba hivi ni mechi ilikuwa nzuri sana kwako, ulifanya vizuri, unaweza ukatuambia mechi
Ni hiyo hiyo.
dhidi yenu na Simba
Yeah.
ambayo ndio ilikuwa bora sana kwa upande wako.
Kwa upande wangu ilikuwa bora, naamini hivyo.
Unaweza ukatuambia nini ilikuwaje?
Amna, ni mechi ilikuwa nzuri kwa sababu mechi ilikuwa ya kushambuliana, kwa hiyo niliweza kupata mipira mingi na kuweza kuisaidia timu yangu. Kwa hiyo ni mechi nzuri kwangu ilikuwa.
Sawa. Nado tumemuona kwa msimu huu amekuwa akifanya vizuri sana tofauti na misimu mingine ambayo alikuwa hapati nafasi sana ya kucheza. Kitu gani ambacho kimeongezeka kwa Nado?
Kupata nafasi ni kitu cha kwanza, na mwalimu kukua amini kama una kitu ndio kitu ambacho kimeweza kunifanya niweze kufanya vizuri msimu huu, kwa sababu nimepata nafasi nyingi, nimeweza kuitwa national team. Kwa mimi naamini mwalimu akikuaminisha wewe mwenyewe lazima ujiamini zaidi ya unavyojiamini.
Tuendelee kwenye national team. Tumeona na juzi hapo mlikuwa mnacheza kwenye mashindano ya Chani. Ilikuwa ni ile juzi ambayo ulifunga goli.
Sijui mashindano gani nimesahau past hiyo.
Kosa sijui.
COSAFA.
Ulifunga goli. Tuambie Lusajo, Nado, kwa namna ambavyo ilikuwa ni safari yako ya wewe kujiunga na timu ya taifa kwa mara nyingine, kwa sababu sio mara ya kwanza unacheza timu ya taifa ya Tanzania, baada ya kupata nafasi kwa sasa hivi tumekuona tena umerejea. Unaizungumziaje hiyo pia?
Ya, kwangu mimi ni nafasi nzuri sana na nimefurahia kuitwa kwa sababu huwezi kuwa mchezaji mzuri au mkubwa kwa uitwe national team. Kwa hiyo na mimi naamini sehemu nzuri sana, nikiona jina langu lipo nafurahi na nakuwa natamani kuendelea kuitwa kwa sababu ni sehemu ambayo kila mchezaji anatamani kuitwa.
Kwa msimu sasa huu unaweza ukauzungumziaje kwa upande wako wewe kwa ujumla na timu yako ya Azam?
Kwa ujumla hatukuwa na msimu mzuri sana. Hatukuwa na msimu mzuri sana, lakini kuna vitu vichache vimeweza kutundukwamisha, ndio maana hatujaweza kufikia yale malengo yetu, lakini naamini kuna msimu mpya unakuja, tutajisaisha pale ambapo tulipondokosea, tunaweza tukafanya vizuri kwenye msimu ambao utakaokuja. Mama.
Malengo yalikuwaje?
Malengo ni champion hapa, hamna malengo ya nafasi ya pili au ya ngapi. Sisi malengo yetu, Azam ni timu kubwa, malengo yake ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tukikosa ubingwa maana yake tumetoka nje ya malengo. Kwa hiyo tumetoka nje ya malengo. Nafasi ya tatu sio kila mtu alikuwa anahitaji.
Nado, licha ya kwamba mlikuwa mnauhitaji ubingwa wa NBC, kulikuwa na mashindano mengine ya CRDB ambayo mlitolewa kwenye hatua ya robo finali kama sikosei, hapa hapa mkiwa kwenye uwanja wenu wa nyumbani dhidi ya Mbeya City. Kitu gani ambacho kilipelekea pengine mkapoteza ule mechi? Kwa sababu kama vile mliwakatisha tamaa sana mashabiki wenu na wengi walitegemea mtafika kama ambavyo mlikuwa mmefanya msimu uliopita kwenye hatua ya finali.
Kwa mimi hiyo mechi imeniuma hadi leo sijapata jibu, lakini naamini kwenye mpira kuna surprise zinatokea. Kwa hiyo naamini surprise ilikuwa ipo upande wetu. Kwa hiyo ni kama fundisho, next time haiwezi kujitokeza kama hivyo.
Kwa hiyo iliwaumiza sana. Mlilala kweli?
Hadi kesho inauma hiyo, ukikumbuka inauma.
Na pengine na kwenye hili mlikuwa mnategemea malengo yenu mfike kwenye hatua ya finali pia.
Yeah, kwa sababu timu tuliocheza nayo ni tumeizidi kila kitu. Hata wewe ulikuwa unajua sisi tutashinda. Lakini bahati mbaya mchezo wa mpira ndo ulivyo. Mbeya City wameweza kutufunga na kutinga hatua nyingine. Kwa sisi hadi leo bado tuna kumbukumbu nao, na ukiona jezi ya Mbeya City unaona ni kuna kitu una feel.
Ukiona wewe sasa hivi unachukia?
Sasa siwachukii, mimi ni timu ambayo niliocheza kabla ya kuja hapa, lakini mimi ni mchezaji wa Azam, yani how come Mbeya City anatutoa kwenye hatua ile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza, yani ambayo hata mtu akizungumza na kwa siwezi hata kuongea naye vizuri, na kwa namna ananitonesha kitu ambacho kimeniumiza.
Tamani dakika ziongezwe, dakika zinaongezwa zinaenda haraka.
Au natamani mechi ingekuwa bado hadi leo haijachezwa, tujipange, yani turudi tena, haiwezi tena kutufunga.
Rudie tena huko. Ndio hivyo tena.
Haiwezi tena kutufunga.
Sawa, sasa nitajie wachezaji watatu kwenye kikosi chenu cha Azam FC ambao kwa msimu huu umeona walifanya vizuri sana.
Zuberi Foba, Jibril Sila na Pascal Msindo. Kuna Pascal Msindo na kuna Sajo, wote wamefanya vizuri.
Tuanze kwa Foba.
Kwa hiyo ungenipa nafasi 4 ningemweka na Lusajo Mwaikenda.
Twende kwa Foba, ni kijana ambaye amekuwa na performance nzuri sana kwenye eneo lake la mlinda mlango. Unaweza ukamwambia nini? Kwa sababu sio kwamba ana misimu mingi sana na amekuwa akipata nafasi nyingi kucheza kuanza kwenye kikosi cha Azam FC. Una neno gani la kumwambia kama kijana ambaye anakuja na anafanya vizuri?
Kwangu mimi cha kumwambia, yeye ni kipa mzuri na naamini hata yeye pia analijua. Mimi namwombea aendelee kufanya, aendelee kupata nafasi kwa sababu namjua na namwamini, naamini atafanya zaidi ya hapa alivyofanya. Mimi naamini sasa hivi ni kipa namba 1 wa timu yoyote anaweza akaa, kwa sababu namuona yuko hot, anafanya mazoezi, ana focus. Mimi naamini ni kipa, anaweza kipa akawa namba 1 wa timu yoyote au hata wa nchi yetu pia inawezekana.
Tunajiuliza, Nado kuna siku tutamuona akitoka Azam kwenda kwenye timu nyingine na inawezekana kwake?
Yeah, inawezekana kwa sababu kuna muda utafika muda lazima niondoke, siwezi ndo kucheza hapa milele. Kwa hiyo siku itakayofika itafika.
Na wewe unaona hilo?
Mimi naliona si kwani hapa sikuna mikataba, naweza mkataba wangu ukaisha nikapata timu au nikapata timu nje au nikapata timu nyingine, naweza nikaenda, au Azam akasema sasa hivi tena Iddi hatuwezi kuendelea naye, nitaenda timu nyingine.
Sawa, turudi kwa mashabiki. Mimi natamani uzungumze nao kidogo kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakiwapa support sana, lakini mmewa disappoint kwa msimu huu, hamjafanya vizuri. Una lipi la kuambia ili kuhakikisha kwamba hata msimu ujao wawepo, yani kwa ajili ya kuwapa support?
Kwa mimi naomba sana radhi, watusamehe, hatujawakilisha vizuri kwenye msimu huu, Lakini nawaambia wasikate tamaa, hii ndio timu yao walioichagua. Naamini msimu ujao wataenjoy. Tutawafuta yale machozi ambayo waliolia msimu huu. Kwa hiyo naamini msimu mpya unaokuja tuanze upya, tusahau yale yote yaliyopita, tuendelee na mambo mengine.
Shukrani sana.
Asante. Naitwa IDDY NADO, mchezaji wa Azam FC. Unatazama M15 TV.